Tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023, Young Africans walisakata kabumbu dimbani kwa Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya USM Alger, ambapo USM Alger waliibuka na ushindi wa bao 2-1, huku goli moja likilalamikiwa ya kwamba halikuwa goli halali, lilikuwa ni goli la offside. Taratibu kama kawaida za CAF zinasemaje kuhusiana na magoli ambayo yana utata siku zote, na ndio maana michezo mingi mikubwa kuna kuwa na VAR ambayo inafanya utatuzi mahali ambapo panakuwa na ukakasi. Lakini tukiachana na hilo, USM Alger ambao walicheza tarehe 28 wamewasilisha malalamiko yao CAF ya kwamba walitendewa vitendo ambavyo si vya kiungwana na Young Africans walipokuwa kwa Benjamin Mkapa, na hii itakuwa si mara ya kwanza kwa Young Africans kulalamikiwa. Ikumbuka kwamba Club Africain walilalamika kwamba Young Africans waliyatendea matendo yasiyo ya kiungwana. Ikumbuka kwamba Rivers United ilipowasili ililalamika kwamba Young Africans walipuliza kemikali zilizodhaniwa kwamba ni sumu, lakini leo hii USM Alger wanalalamika nao ya kwamba wametendewa matendo ambayo si ya kiungwana. Young Africans walipigwa faini ya dola 35,000, milioni 82 za Kitanzania. Mambo ni mazito kwelikweli. Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, Yanga ndiyo walikuwa watu wa kwanza kuituhumu Simba kuwa inapulizia dawa timu ngeni kwenye vyumba vya kubadilishia jezi, lakini hakuna timu ngeni iliwahi kupeleka malalamiko rasmi CAF kwa ajili ya Simba. Ajabu sana, Yanga mwaka huu tu wameishalalamikiwa na timu ngeni tatu tofauti. Moja ni Club Africain, mbili ni Rivers na sasa USM Alger, na mara mbili CAF wameipa adhabu Yanga. Tusubiri hili la USM Alger itakuweje harufu kali. USM Alger waliruhusiwa kutumia ofisi ya meneja wa uwanja kama dressing room na wasimamizi wa CAF. Tatizo ni hilo hilo. Hii ndio maana ya kwamba kalma, hayo mambo yamewarudia Wandengereko kwa ubaya zaidi. Kumekucha, Yanga wamelalamikiwa tena na CAF kwa mambo yale yale ambayo Rivers walilalamikia na Yanga kutozwa faini ya dola za Kimarekani 35,000. Kipindi cha mwezi mmoja tu toka watozwe faini, wanalalamikiwa tena. Mbaya wanaolalamika sasa ni timu ambayo ilikuja hapa kwa Mkapa, na ukweli kwamba walishalalamikiwa, uwezekano wa adhabu ni mkubwa pia. Hii maana yake hata kama Simba wanafanya basi wao wako smart kuliko Gongowazi. Mwisho wa siku timu zetu zijiepushe na haya mambo, uwanja utafungiwa huu siku moja, tutakosa burudani. Ameyasema hayo Bini Kazumari, anajiita Voice of Voiceless. Kama unavyojua comment zinakuwa ni nyingi sana. Msomali Mweusi anasema utopolo, acheni haya mambo, mnajiharibia. Ona sasa mmenyeshewa na mvua, mmepigwa malungu na polisi, mmevunjika miguu, wengine wamekufa, kufungwa mmefungwa na faini mnalambwa. Huyu mwingine anajiita Jablens anasema sawa binti Kazumari. Huyu Sakayoki anasema ila Yanga bila pyufyu hawapati hata kona, shenzi kabisa. Huyu mwingine ametumia lugha kali kabisa. King Dennis anasema uto wanapulizia nyingi mno, utazani wanaua mbu. Huyu